Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo tunazungumzia issue ya Haji Manara kuachana na mke wake mdogo, ambapo jina la Diamond Platnumz bwana limehusishwa kama nilivyokusomea Twitter ambayo imesambaa kwa mitandaoni ya jamaa anajiita Kigogo. Ameandika kwamba dharau, ameandika kwamba bwana, habari za Qatar tunazo, ukae kwa kutulia. Yani ulitegemea Mondi akukatie tiketi na hoteli wewe na mkeo alafu amchekee tu. Sasa alichofanya ndio ulistahili mdogo wangu. Hizi kelele zingine nyingi, lakini Mondi kumfyeka ndio chanzo cha haya yote, ukae utulie. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni, ni kwamba Diamond bwana amehusishwa humu ndani katika hii story ya Manara na mkewe kuachana. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, watu wamebaki wakistaajabu na kushangaa kwamba he, imekuwa hivyo, mambo imekuwaje mpaka Mondi tena amehusishwa. Alafu jamaa akasema kwamba huu ugomvi, kuna mtu hapa amepost akaandika caption, ameandika kwamba huu ugomvi una siri kubwa sana, acha tuone unavyoenda kuisha na siri za watu. Okay, kuna jamaa hapa anaitwa Chris amesema kwamba bwana, watu wanalilia madem zetu. Okay, ngoja tuishie hapo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu jamaa ni mnafiki. Unajaribu kumpa kiki imekataa. Kuna jamaa anasema bwana, Simba afai. Kuna jamaa anasema bwana, acheni kumchafua Mondi bila kumtaja, hamsikiagi raha. Kwa mtu mwingine anasema bwana, alafu kama utani, lakini inawezekana ikawa ni kweli. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, Manara na Mondi wanaheshimiana sana, wala haiwezi kutokea michongo kama hiyo. Okay, so kuna watu wamesupport, kuna watu wamepinga, lakini all in all hizi zote ni speculation, yani inasemekana hivyo, lakini hakuna mtu ambaye ameconfirm kwamba ni kweli, hakuna mtu ambaye amemshikilia mwenzie kwamba ni hivi na hivi, lakini bado siri au chanzo cha hawa wawili kugombana na mpaka mambo yakapanda mpaka kufikia huku haijajulikana. Sasa kuna swala lingine hapa ambalo limezungumzwa, ambapo hii issue ya Mondi kuhusika na hii issue ya mke wa Manara na Manara kuachana na mkewe, watu wanadai kwamba hii ndio sababu kubwa ambayo Baba Levo na Mwijaku hawajalizungumzia hili swala kabisa hapo tokea walivyorudi kutoka Qatar, na wanasema kwamba ugomvi huu ulianzia Qatar, lakini wakina Baba Levo na Mwijaku hawakulizungumzia kabisa, ambao ni watu ambao tunawafahamu ni mabingwa wa kuzungumzia maisha ya watu hususan ya mahusiano. Lakini kwa upande wa Baba Levo na Mwijaku hawakulizungumzia hili swala kabisa, wakanyamaza kimya, wakaendelea na mishe nyingine, ukizingatia kwamba Mondi pia aliwalipia wao tiketi za ndege kwenda Qatar, lakini pia vile vile wakaenda mpaka Dubai, ambapo Dubai tena inasemekana kwamba kuna mengine tena mazito yakaibuka, ambapo inasemekana pia wakina Baba Levo tena walivyorudi hapa wakanyamaza kimya, wakulizungumzia kabisa tena hilo swala. Sasa leo hatimaye Mwijaku ametia neno. Mwijaku bwana ametia neno na amezungumza jambo kuhusiana na hii issue ya Manara pamoja na mkewe kuachana na drama zote ambazo zinaendelea huko mitandaoni. Sasa hapa Mwijaku ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba naheshimu sana maamuzi yako na namna tulivyozungumza Dubai, kwa sababu kule Dubai bwana Mwijaku naye pia alikuwepo. Wakati Manara anahangaika kumtafuta mkewe alivyotoroka hotelini na nini, ni kwamba Mwijaku naye pia alikuwepo, kwa sababu hawa jamaa wanafanya kazi na kampuni moja. Okay? So Mwijaku ameandika hapo kwamba naheshimu sana maamuzi yako na namna tulivyozungumza Dubai, unahitaji furaha na sisi ndio mafundo na si mafundo fundo. Ameandika kwamba unahitaji furaha na si mafundo fundo. Kama mke hana moyo wa kuridhika na amejaa tamaa, hafai. Enjoy maisha mzee, mke mmoja na mwenye kuridhika mtamu niige mimi. Amemtagi hapo Haji Manara. Sasa kuna mtu hapa amepost akaandika kwamba bwana Mwijaku ameandika hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile kuna page nyingine ambayo imeripoti kuhusiana na ujumbe wa Mwijaku kwa Manara. Ujumbe wa Mwijaku kwa Manara. Okay, so jamaa hapa amesema bwana, baada ya stori za ndani kabisa kuvuja, inasemekana kwamba Bugatti Haji Manara na mke wake mdogo kwamba hawana ndoa yao, hawana ndoa, wamegombana, hawana maelewano mazuri kwa sasa. Basi msemaji wa maisha ya watu bwana Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram amedondosha bonge la ushauri kwa Manara. Mwijaku ameandika ujumbe huo kutokana na vitu ambavyo amevishuhudia na jinsi wanavyofahamiana na Manara. Okay? Hivi siku Mwijaku akigongewa mke wake na connection zikaanza kusambaa, Ataiweka wapi sura yake? Maana anavyomwambia eti Manara amwige yeye, hivi anajiona nani kwa mfano? Yani amejifanya kama vile ndoa yake yeye ndiyo iko perfect sana, haina changamoto yoyote. So hicho ndio kitu ambacho kimeandikwa huko mitandaoni, lakini still ni kwamba Mwijaku bwana ametia neno kuhusiana na hii issue, na kama unakumbuka vizuri, kama nilivyokuambia kwamba Mwijaku na Manara of course walikuwepo huko na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ujumbe wa Mwijaku kwenda kwa Manara. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuna la kujifunza hapa. Mji mchungu sana. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja kuweka maoni kwenye comment section kuhusiana na hili swala. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Kuna jamaa amesema kwamba bwana, huyu jamaa Mwijaku hajitambui, ila hao wote ni jora moja. Hamsa salawati sita dhulumati iko na yeye siku yake. Okay. Huyu jamaa amekuja kuandika maneno ambayo kidogo hayaeleweki, lakini kuna jamaa mwingine amesema bwana, kiukweli ndio kesha sema sasa DC aigwe hayo ya kugongewa mke si mpaka itokee, ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja kucomment amesema kwamba bwana, kugongewa ni udhaifu wa mwanamme. Unarudi huko mitungi, fanya kila kitu kama msela fulani. Magori mengi, ikiwezekana jenga hata ua wa makuti, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyo danga letu. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, kiukweli kasahau kama video ya Menina bado tumeiweka kiporo, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli amekuwa mshauri mzuri sana Mwijaku. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli wewe mwenyewe huridhiki. Si uendelee kudhurumu watu au mkuki kwa nguruwe, ameandika hivyo. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni mengi huko mitandaoni kutokana na hili swala la Manara kuachana na mkewe, lakini pia vile vile Diamond Platnumz bwana amehusishwa humo ndani. Tumeona Baba Levo amenyamaza kimya mpaka hivi sasa, lakini baada ya watu kusema kwamba katika hili swala mbona watu ambao tumeisha wazoea uwaga wanapenda sana kuzungumzia maisha ya watu hawajasema chochote, wakina Mwijaku pamoja na Baba Levo na wote walikuwepo katika matukio yote mawili ambayo yamechochea mpaka kupelekea kuachana kwa Manara na mkewe, lakini hakuna chochote walichokizungumza, au kwa vile kuna vitu ambavyo vimehusishwa na wenyewe pia vinawahusu kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba jina la Diamond pia lilitajwa humo ndani. Sasa ni kwamba Mwijaku ndo ameamua azungumze hicho alichozungumza, lakini kwa upande wa Baba Levo amenyamaza kimya mpaka hivi sasa. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.